Mumetupatia kwa heshima, tutamlinda kwa heshima na tutakuja kuwalinda, turudishe heshima zenyu, tufute machozi yenyu. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Mungu awabariki. Kuna ile majina. Nataka pia niweze, kuna wageni haya, kuna wageni wa rais wa awamu ya sita wameweza kutembea na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelesha uzalendo. Nitawatambua tu, naona ni wengi, labda waamke wainue mikono. Wakili Kala ni nani? Oh, umeweka X wapi? Haya, kuna timu kutoka Mombasa na timu kutoka, haya, wewe watambue, maana ameweka X na Y.
Asante. Asante. Wakili Kala, seneta mtarajiwa Machakos County. Makofi mazuri. Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui. Asante. Mombasa team, tafadhali msimame nyote. Mombasa team, tusimame. Tuwapigie makofi mazuri pale. God bless you. Asante. Let's take our seats. God bless you. Kwale team, led by Mheshimiwa Moki, asante sana. Alafu kuna Mheshimiwa Anita kutoka Taita Taveta County Assembly nominated, ndio huyo. Mheshimiwa Che kutoka Machakos ndio yule. Kwa wakati huu niruhusu nimwalike gavana mtarajiwa wa jimbo hili, Her Excellency Aisha Jumwa, ili aweze kutambua wale wengine. Asante.
Sana MC, nataka nichukue nafasi hii nimtambue kijana wetu ambaye ameshikilia ofisi ya Wiper hapa, hata kama ilikuwa inaonekana ni chochole, lakini yeye amekaa kidete na huo ndio msimamo. Kwa hivyo Idris yuko hapa Malindi, ameshikilia ofisi ya kaunti ya chama cha Mwavuli. Hiyo alama si tuseme Wiper, Mwavuli, yani kitu ambacho kitatukinga sisi katika mashaka yote haya. Tumepata
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waislamu, assalamu alaikum. Harambee! Harambee! Amizi sumilani. Tukisumila na malamazo na kanomai. Kwa majina naitwa Idris Maalim, County Coordinator Wiper Patriotic Front, mwanajeshi wa jeshi la Amiri Jeshi Mkuu wa sita, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2026. Tarehe 14 mwezi wa 8 tarehe ya kihistoria. Tarehe 14 mwezi wa 8 1913, Mzee Modori wa Wanje na Mama Mekatilili wa Menza walizaba kofi hata champion kule Hawewanje. Na leo Kakuyuni, Mzee Modori wa Wanje na Mama Mekatilili wa Menza wako Kakuyuni kupiga kofi Kasongo. Aende asiende? Nimesikia Mheshimiwa Wadala akisema hapa kuhusu Mheshimiwa Kalonzo yale mambo ambayo hajafanya 40 years. Nataka nikuongezee. Mheshimiwa Kalonzo si mtu wa kelele kwa sababu still water runs deep. Debe tupu haliachi kelele. Huyu ni mzee wa busara huyu. Huyu mzee ndio alosababisha help Kenya watu wasome, watoto maskini pia na wapate elimu. Cha kushangaza, waliosomeshwa na help pia wanamtukana kwa sababu asante ya punda ni mateke. Jambo la pili, hakuna la tatu, hakuna wakati Kenya ilipata uongozi mzuri kama wakati wa Kibaki. Na Kibaki hakuwa na watu wengine nyuma yake isipokuwa mmoja wao ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Jambo la Kibaki alifanya kubwa ni free primary education. Hata mimi ni product. Kinachonifanya nipate nguvu hapa leo ni elimu ya bure. Kama hiyo ideology ya elimu hakutoa Kalonzo, asingesoma bure mimi. Kwa nini simlike? Apewe asipewe? La mwisho, Mheshimiwa Kalonzo ni mzee kwa sababu hii Kenya we need a father figure. Na wale vijana wake ako nao wanatosha. Mheshimiwa Mwashako alikuwa mkubwa wa wabunge wote Pwani. Alipoona hii haiendi sawa, yataka kutumiwa aliresign. Wakamtumia kikosi Voi, wamveshe kofia yenu akaitupa mbali.
Akaonesha mzalendo, akaonesha ujasiri, akabaki Wiper. Mheshimiwa Muhammad Ali ni yule papa alikuwa pale ndani. Muhammad Ali alipoona amesinywa, serikali ametafuta mwenyewe anaisha Jumwa, akaacha serikali. Yaani Muhammad Ali aliacha serikali ni mzuka. Wale watu wetu kina Joho ni werevu waliokuwa nje, wanaona mazuri ambayo hajaona ametengeneza mwenyewe. So imefika wakati Kalonzo awachwe pale atupatie maoni na muongozo, kwa sababu ile manual ya maendeleo ya Kenya ya Kibaki iliachiwa Kalonzo. La mwisho kabisa, zawadi kubwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila alitupatia ni katiba mpya. Katiba mpya tukapewa ugatuzi. Ugatuzi tulikuwa tunalalamika sisi wa Pwani, twateswa, twakejeliwa, tumetengwa, tukapewa ugavana tujisaidie wenyewe. So kama gavana yetu hatufai, makosa ni yetu, ni ya Kalonzo, ni yetu, tulimchagua wenyewe. Ni wakati kurekebisha makosa. Ile dhambi tulifanya na ODM tuipasue, tuiondoe na Wiper. Kino ni noni?
Simanya.
Hekino.
Jamshika mkulu.
Hekino.
Barakwachakauya.
Hekino.
Mbili na milizo.
Nataka tubadilisheni nyimbo leo. Chama ni noni? Wiper, sawa. Chama ni noni?
Ni Wiper.
Hekino.
Chamsinda Mkulu.
Hekino.
Gwada kauya.
Kwano ni niri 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 niri. Chama ni noni? Hekino kauchezi kamare kwano ni niri UDA. Chama ni noni?
Asante sana Idrisi. Asante sana Idrisi, asante sana. Mimi kwa heshima sasa, Your Excellency, nataka niseme hivi, nyumba mpya ikiundwa lazima iwe na nguzo. Na nguzo ambazo ziko hapa hivi sasa, Your Excellency, ni kubwa sana, ni nguvu mpya ambao tunaleta sasa katika nyumba hii ya One Term Movement na tukipitia chama cha Wiper. Kile kitu ambacho nataka ni kuombe Your Excellency dakika 3, wale aspirants wote ambao wako ndani ya Kilifi County ambao watajoin mama pamoja na huu muungano mzima wasimame tafadhali, mheshimiwa awaone. Njoni hapa mbele. Hawa wote walikuwa UDA, Your Excellency. Wote hawa walikuwa UDA, hawa wote walikuwa UDA. Ah, okay. Haya.